Baada ya kutazama ya miujiza, miujiza, inatupasa tuamini neno ambalo linahubiriwa, neno la utakatifu, neno la uhaki, na kwa hakika
We see the miracles. We have to believe the message that is being preached, the message of holiness, the message of righteousness is indeed Jehovah is speaking to you and me.
Bwana anakuzungumzia wewe na mimi.
The Lord is speaking to the church.
Bwana anazungumzia kanisa.
Hallelujah.
Haleluya!
We believe Jesus.
Tunaamini Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The highest way Jehovah can do to touch the heart of somebody to believe salvation is to do a miracle.
Njia kuu ambayo Bwana anaweza kufanya ili kwamba kukuza moyo wa mtu kuamini wokovu ni kwa kupitia kufanya muujiza.
I know people may believe Christ Jesus, even though the miracles are there or not.
Najua ya kwamba watu wanaweza kumwamini Yesu ingawaje miujiza yamo ama hayamo,
But when God has used a miracle,
lakini wakati Bwana ametumia muujiza
He is now making it clear and emphasizing His word to the church.
kwa sasa naifanya iwe wazi na kutia nguvu neno lake kwa kanisa.
He emphasized the urgency of the message to the church.
Yae ng'oliot nenyi kokimiten kanisa.
What is the message which is current to us?
Ne anyun ng'oliot nebo nguni en echek?
What is the theme in these last days?
Ne anyun kit neyoni betusiechu?
Hallelujah.
Haleluya!
Messiah is coming.
Nyone Mesaya, nyone Mesaya.
Messiah is coming.